Thumma urija bina ila as-samai al-khamisa, kisha tukapandishwa sisi kwenda mbingu ya tano. Fadhukira mithluhu, pakatajwa mfano wake. Fa idha ana biharun, mara ghafla mimi nikamuona Harun, Harun bin Imran kakake Musa. Farahaba bi, akanikaribisha, wadaali bi khair, na akaniombea mimi khairi. Thumma urija bina ila as-samai as-sadisa, akusema hapo kwamba akaziona akamuona ndevu zake zimefika karibu na kitovu chake. Iko katika riwaya nyingine ndevu zake nyingi zimefika karibu na kitovu, na ana nywele nyingi kama mtu katika kabila la Azdi Shanua. Hizo riwaya ziko, riwaya nyingine zaeleza hivyo. Haya, yani ana manyoya katika mwili wake. Thumma urija bina ila as-samai as-sadisa fadhukira mithlu, kisha tukapandishwa sisi kwenda kwenye mbingu, katika mbingu ya sita, likatajwa mfano wake, pakatajwa mfano wake. Fa idha ana bi Musa, mara ghafla mimi nikamuona Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam. Farahaba bi wa daali bi khair, akanikaribisha mimi na akaniombea mimi khairi. Thumma urija bina ila as-samai as-sabi'a, pia akueleza hapo kwamba akamuona Musa na pembezoni mwake kuna umma sadda al-ufuq, umeziba katika kila pambizo. Uliza kina nani hawa? Kwamba hawa ni watu wa Musa. Thumma falamma jawaz, mtume alipovuka kidogo tu, baka Musa akalia. Akaulizwa kitu gani kimekuliza? Sema huyu kijana ametumwa baada yangu, lakini atakuwa na watu wengi kuliko mimi. Kuna riwaya zinasema hivyo. Au kule kwa Adam akaona sawadun adhim an yaminihi wa an shimalihi, aliona makundi makubwa kuliani na kushotoni. Akaulizwa wajua? Sema sijui mimi. Akaambiwa hawa wa kuliani ndio watoto wa Adam watakaokwenda peponi, na hawa wa kushotoni ndio watoto wa Adam watakaokwenda motoni. Sallallahu aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Fasema thumma urija bina ila as-samai as-sabi'a, kisha tukapandishwa sisi kwenda kwenye mbingu ya saba. Fadhukira mithluhu, pakatajwa mfano wake. Fa idha ana bi Ibrahima, kwa ghafla mimi nikamuona Ibrahim al-Khalil musnidan dhahrahu ila al-bayt al-ma'mur, hali yakuwa ni mwenye kuegemeza mgongo wake katika al-bayt al-ma'mur. Amekaa kwenye Bait al-Ma'mur, mwenye ameegemea mbingu ya saba huko. Wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin, na mara kwa ghafla au ikawa hiyo Baitul Ma'mur wanaingia kwa kila siku 70,000 malakin, malaika 70,000 kila siku wanaingia malaika 70,000 mpaka leo pia wameingia. La yauduna ilayhi, hawarudi tena, hawarudi tena. Wakiingia hawa, wakitoka hawa hawarudi mara pili, wanaingia zamu ya wengine, hivyo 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 hivyo, wanaingia malaika 70,000 kila siku wanaingia kwa ajili ya kufanya ibada katika Baitul Ma'mur. Katika riwaya nyingine zinazoonyesha katika kisa al-Miraj kwamba hiyo Baitul Ma'muri iko uelekea wa al-Kaaba kiasi ambacho lau suqita au usqita al-hajar, litaangushwa jiwe kutoka juu moja kwa moja litatua kwenye al-Kaaba. Wanasema hivyo al-Baitul Ma'mur imetajwa katika Suratu At-Tur, wal-Baitul Ma'mur, na nyumba yenye kuimarishwa kwa ibada, kwa sababu yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin la yauduna ilayhi. Thumma dhuhiba bi, sio dhahaba, thumma dhuhiba bi ila sidratil muntaha, kisha nikapelekwa kwenye sidratul muntaha. Sidra ni jina la mti, as-sidr ni mkunazi, ndio sidra. Sasa anasema nikapelekwa kwenye sidratul muntaha. Umeitwa sidratul muntaha kwa sababu wanasema yanayotoka juu yanakoma hapo na yanayotoka chini yanakomea hapo. A'malul ibadi, arwah, kila kitu kinapelekwa kitoka chini kitafika hapo, ndio mwisho. Mkunazini hapo. Hapo mkunazini ndio mwisho. Kinachotoka chini hakiwezi tena kuvuka tena zaidi ya hapo, na kinachotoka juu kinaishia hapo hapo. Sawa? Kwa nasema sidratul muntaha. Fa idha awraquha kaadhani alfiyala, mara majani yake ni kama masikio ya tembo. Majani.
Yake alivyo mkunazi, vijani vyake vidogo vidogo. Majani ya mkunazi ni madogo madogo kama vile majani ya mwarobaini hivi au mwarinta. Lakini yeye alipoona mkunazi huo majani yake ni kama masikio ya tembo. Wa idha thamaruha kalqilal, na matunda yake ni kama alqilal, kama viriba vya watu wa Hajar. Kalqilal jamu ya qulla, qulla ni kiriba kimoja, ndio maana qullatan, viriba viwili. Idha balagha alma'u qullatayn, qullatayn, viriba viwili, kulla mbili. Sasa jamu yake ni qilal. Qilal ni vile viriba vya watu wa Hajar, kwa maana mitungi mikubwa, mtungi mkubwa kabisa, aljarra alkabira. Kulla mbili sawa sawa na madebe yale ya lita 20 mangapi? Msoma fiqh sawa na madebe mangapi? 9.5. Eti kulla mbili au moja hiyo sasa? Kulla mbili sawa sawa na 195 lita. Asemaje kwenye ghaya? Msema 500 lita Baghdadiya. Bas takriban haizuru kuzidi kidogo wala kupungua kidogo. Bas hakueleza kullatan 500 litri. Walikuwa sema tumesoma sisi katika vitabu mbalimbali imetajwa 195 nini lita 195 kula mbili. Kwa hiyo itakuwa huku ni kama ndoo 10 hivi, na ndio wanasema hivi takriban ndoo 10. Kwa hiyo mtungi unaweza kujaa ndoo 5 na mwingine ndoo 5, ukubwa wake. Sasa mtungi ambao unaweza kuingia ndoo 5 za maji ni kulla moja, na mwingine ndoo 5 kulla ya pili, kulla 5. Sasa yeye ameona zile nabaq, kwa sababu matunda ya sidra inaitwa nabaq, sawa? Nabaq, matunda ya mkunazi yale, kunazi moja ni sawa sawa na jarra alkabira, kama hiyo jimtungi kubwa. Kwa ni mti ambao uko juu kabisa. Falamma ghashiyaha min amri rabbi ma ghashiyaha, wakati ulipoufunika mti huo katika amri ya Mola wangu kile ambacho umefunika, yani shay'un adhim, taghayyarat, ulibadilika ule mti, taghayyarat, ulibadilika. Pale aliposema idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zagha albasar wa ma tagha, pale ulipofunikwa mkunazi na kile ambacho umekifunika mkunazi, kama shay'un adhim laysa bi sahl, ule mti ulibadilika, taghayyarat. Kama ahadun min khalqi llahi, hakuna yoyote katika viumbe vya Allah yastati'u an yan'ataha min husniha, anayeweza kuusifia kwa uzuri wake, hakuna. Ukakaa ule mtu uko hivi uzuri wake, huwezi. Fama ahadun min khalqi llah, hakuna yoyote katika viumbe vya Allah yastati'u an yan'ataha, anayeweza kuusifia huo mkunazi, min husniha, kutokana na uzuri wake. Katika riwaya nyingine zinaonyesha ya kwamba pale pana mito minne pale, naharani dhahiran wa naharani batinan, kuna mito miwili inapita katika ule mkunazi, mito miwili ya ndani na miwili ya nje. Fa amma albatinani fanaharani fi aljanna wa amma aldhahirani fannilu walfurat. Ama ile mito miwili ya nje ni mto Naili na mto Efrat, kutoka huko. Lakini ukisoma kwenye jiografia kutokea hapo Bukoba, Victoria, sio? Haya, wallahu a'lam. Fa auha Allahu ilayya ma auha, akaleta wahi Allah kwangu kile alichokileta katika wahi. Fafuridha alayya wa ala ummati 50 sala, zikafaradhishwa juu yangu na juu ya ummati wangu swala 50, fi kulli yawmin wa layla, usiku na mchana, mchana na usiku. Fi kulli yawmin wa layla, katika kila mchana na usiku, yani usiku na mchana. Fanazaltu ila Musa, nikashuka kwa Musa baada ya kupewa swala, nikashuka pale. Sasa katika riwaya nyingine zinaonyesha ambazo haziko katika sahihain, wallahu a'lam, inaonyesha kwamba Mtume swalla sallama kisha kikamfunika yeye kiwingu, wanasema. Alafu Jibrili sasa, Mtume ule Jibrili vipi? Akamwambia mimi ndio mwisho wangu hapo, nikipanda kidogo tu nitayeyuka. Akanyanyuliwa ila almustawa, kuna sehemu inaitwa almustawa juu ya Sidratul Muntaha, kapelekwa almustawa. Fasamia sarifa alaqlam, akasikia kugonga kwa kalamu, kuna kalamu inaandika huko katika almustawa. Haya, pia akamuona mtu walisanuhu ratbun bidhikrillah, na ulimi wake uko maji maji. Kauliza huyu ni nani? Amalakun hadha? Akamwambia la. Anabiyyun mursal? La. Man hadha? Akamwambia hadha rajulun salih. Qadiria wasema huyo alikuwa ni Abdul Qadir Jilani. Tumekamkuta Abdul Qadir huko, Jibrili mwenyewe kashindwa kwenda. Kadhabu wallahi, kadhabu wallahi. Haya, huyo akanyanyuliwa, sema akapelekwa mpaka mustawa, mpaka akafika huko, faraa rabbahu, ndio anasema maneno yake, akamuona Mola wake, fakharra sajida. Someni kwenye kitabu al-Isra wal Mi'raj ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, mtaona habari nyingi zimetajwa, zile dhaifu na zile sahihi zitaja pale, na vitabu vimeandikwa. Kuna kitabu cha al-Isra wal Mi'raj chaitwa Izalatul I'wajaj. Wakati tukisoma madaris tumehifadhisha kutoka mwanzo mpaka mwisho, yani unaweza kusomea katika Mi'raj kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hapa kuna mambo mengi hayapo. Mfano katika safari yake akifika hapa kidogo, ambaye ya Muhammad inzil fasalli, teremka hapo uswali. Atateremka uswali rakaa mbili, akamaliza. Unajua mahali gani hapa? Hapana, sijui. Hapo umeswali mahali kadha wa kadha. Fika mahali fulani, mara kuna visa vingi, habari ndefu. Sijui kama mshawahi kusikia, lakini kuna habari ndefu nyingi, hikayat. Lakini vingi katika hivyo havijathibiti. Viko vilivyothibiti na vile ambavyo vingi katika hivyo havikuthibiti. Haya, ndio tuendelee kidogo. Fanazaltu ila Musa, nikashuka kwa Musa. Faqal, akasema Musa, akauliza, ma faradha rabbuka ala ummatik, ni kitu gani alichokifaradhisha Mola wako kwa umati wako? Ni kitu gani alichokifaradhisha Mola wako juu ya umati wako? Qultu 50 salah, nikamwambia ni swala 50, nimefaradhishiwa swala 50. Qala irji ila rabbik, akasema Musa, rudi kwa Mola wako. Fasalhu takhfifa, kamuombe takhfifu. Rudi kwa Mola wako kamuombe takhfifu. Qala faraja'tu ila rabbi, akasema nikarudi kwa Mola wangu. Irji ila rabbika fasalhu takhfif, urudi kwa Mola wako kamuombe takhfif. Fa inna ummataka, kwa sababu ummati wako, la yutiquna dhalika, hawaliwezi hilo. Hizo swala 50 hawaziwezi. Yani tungeletewa sasa tuswali swala 50 kwa siku. Musa alayhi salatu wasalam, ndio umati wako hawaziwezi. Tumepewa tano sasa hivi tunazoswali. Fa inni qad balawtu bani israila, hakika mimi niliwajaribu wana wa Israili. Fa inni qad balawtu bani israila, hakika mimi niliwajaribu wana wa Israili kabla yako, wa khabbartuhum, na niliwapa mtihani, wa khabbartuhum, na niliwapa mtihani, hawakuweza. Inasemekana Bani Israili walifaradhishiwa swala mbili tu, asubuhi na jioni, lakini walikuwa hawawezi. Wengi katika wao wakawa ni matari kuswala, hawaswali swala mbili tu, asubuhi na jioni. Allahu almusta'an. Qala faraja'tu ila rabbi, yasema nikarudi kwa Mola wangu. Wa qultu lahu, nikamwambia ya rabbi khaffif an ummati, wafanyie takhfifu ummati wangu. Fahatta anni khamsa, akaniondoshea tano, ikawa swala 45. Faraja'tu ila Musa, nikarudi kwa Musa. Faqultu hatta anni khamsa, nikamwambia ameniondoshea mimi swala tano. Qala inna ummataka la yutiquna dhalika, Akasema hakika umati wako hawaliwezi hilo. Farji ila rabbika fasalhu at-takhfifa, rudi kwa Mola wako ukamuombe takhfif. Qala falam azal arji'u baina rabbi ta'ala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikuacha kuwa ninarudi kwa Mola wangu, kati ya Mola wangu aliyekuwa ametukuka, wa baina Musa, na baina ya Musa, hatta qala subhanahu wa ta'ala, mpaka akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Muhammad, ewe Muhammad, innahunna khamsu salawat, hakika hizo ni sala tano. Innahun khamsu salawat, hakika hizo ni sala tano, kila yaumin wa lailatin, kila mchana na usiku, kila siku usiku na mchana. Likulli salatin ashru, kila sala moja ni sawa na 10. Likulli salatin ashru, kila sala moja ni sawa na 10. Fatilka 50 salatan, basi hizo ni swala 50. Waman hamma bihasanatin, na yoyote aliyekusudia kutenda jema, falam ya'malha, kisha asilitende, kutibat lahu hasana, ataandikiwa jema moja. Ulikusudia kwamba nitatoa sadaka mimi kitu fulani, umedhamiria utoe sadaka alafu hukutoa, waandikiwa thawabu moja. Ulidhamiria nitaswali pale rakaa mbili, nikimaliza nitaswali rakaa mbili za sunna, hukuswali, waandikiwa thawabu moja. Man hamma bihasanatin, mwenye kukusudia kutenda jema moja, falam ya'malha, kisha asilitende, kutibat lahu hasana, ataandikiwa yeye thawabu moja, hasana moja. Waman hamma bihasanatin fa'amilaha, na mwenye kukusudia jema na akalitenda, kutibat lahu ashra, ataandikiwa yeye thawabu 10. Ila 700 dhif, mpaka ziada 700, ila adhaafin kathira, mpaka ziada nyingi ataandikiwa. Sawa. Waman hamma bisayyi'a, na yeyote mwenye kukusudia ovu, falam ya'malha, kisha asilitende. Ukusudia kufanya jambo baya, wewe una dhamira ya kufanya jambo baya, alafu ukaamua tu kaliacha lillah, lam tuktab lahu shay'a, haandikiwi yeye kitu. Waman hamma, lakini sio kama aliacha kwa kushindwa, kafanya muhawala akashindwa kufanya, alitaka kuiba kitu fulani, lakini mara akamwona mwenyewe katokea, basi mwenyewe katokea, au watu wataniona, akaacha kwa sababu hiyo. Hiyo ni nyingine hiyo. Waman hamma bisayi'atin fa'amilaha, na mwenye kukusudia uovu na akautenda, kutibat lahu sayyi'atun wahida, ataandikiwa yeye, au kutibat lahu sayyi'atan wahida, mafuli wa pili, ataandikiwa yeye uovu mmoja. Qal fanazaltu hatta intahaitu ila Musa fa akhbartuhu, anasema nikateremka mpaka nikafika kwa Musa nikamuelezea. Faqala rji ila rabbik, akasema Musa rudi kwa Mola wako. Swala tano kapewa, bado Musa anamwambia rudi kwa jamaa, kwa Mola wako. Fasalhu takhfifa, umuombe takhfifu. Faqultu, nikamwambia qad raja'tu ila rabbi, nimerejea kwa Mola wangu. Hatta stahyaitu minhu, mpaka nimemuona haya. Falyuadhin almuadhin, si bado adhana? Haya, falyuadhin. ثم رجع عليه الصلاة والسلام من ليلته, kisha akarejea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika usiku wake huo huo, min lailati, katika usiku wake huo. Falamma asbaha, wakati alipopambaukiwa, ghada ila nadi Quraish, alirauka kwenda kwenye maskani za Makuraish. Ghada ila nadi Quraish, alirauka kwenda katika maskani za Makuraish. Fajaa ilayhi Abu Jahl ibn Hisham, fajaa ilayhi Abu Jahl ibn Hisham al-Makhzumi, akaja kwake Abu Jahl ibn Hisham. Fahadathahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipofika pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muhammad, haya leta habari, kuna habari mpya? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ipo. Habari gani? Fahadathahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima jara lahu, Akamsimulia yeye Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yale yaliyopitikia kwake, yaliyopita kwake. Ilipelekwa inni usri, asema inni usri bi laila, nilipelekwa usiku. Abu Jahl akamwambia ila ain, Mtume akamwambia ila Baitul Maqdis, mpaka hapo Baitul Maqdis. Thumma asbahta baina dhahranaina, kisha asubuhi ukapambaukiwa kati yetu, yani ukawa uko hapa asubuhi. Akamwambia naam. Faqala Abu Jahl, akasema Abu Jahl, ya bani Ka'b bin Lu'ay halummu, enyi watoto wa Ka'b bin Lu'ay njoni. Kasimama akapiga ukelele mkubwa pale Makka, watu watoke waje. Watu wakatoka. Fa aqbala alayhi kufaru Quraish, wakaja kwake yeye makufari wa Quraish. Katika riwaya nyingine anasema walipokusanyika, Abu Jahli akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muhammad, akhbir hadith qaumaka bima haddathtani. Maana pale akuonyesha kama kapinga. Kwanza alimuuliza, nikuitie jamaa zako utawaambia ulichoniambia? Sema naam. Apanda juu ya jabali akapiga kelele watu wa Maka, ya bani Ka'b bin Lu'ay halummu. Wameitwa na Abu Jahli, watu wakatoka. Walipokusanyika akamwambia, ya Muhammad, hadith qaumaka. Maana ajua wazi atapingwa, lazima, maana hiki ni kituko sasa. Kwa kawaida pale kama vile wajishuhudia kituko, sinawaambia mimi huyu mtu si mtu mzuri. Sasa haya sikilizeni, huyu ni majnun. Kwa hiyo hadith qaumaka bima haddathani, hebu wasimulie jamaa zako yale ulionisimulia mimi. Fa akhbarahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-khabar, akawasimulia wao mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ile habari. Fasaru baina musaffiqin wa wadi'in yadahu ala ra'sihi, wakawa kuna kati yao mwenye kupiga makofi na kuna mwenye kuweka mikono yake juu ya kichwa chake. Mtu aweka mikono kichwani, la haula, mtu aweka mikono kichwani taajuban, kwa ajili ya kustaajabu, wa inkaran, na kwa kupinga. Wengine wapiga vikorombe, piga minja, wapiga makelele. Wartadda nasun, na wakaritadi watu, mimman, miongoni mwa wale ambao kana amana bihi, walikuwa wamemwamini, min dhiafi alqulubi, katika wale wanyonge wa nyoyo. Hii habari sasa, dini gani sasa hii? Toke hapa mpaka Baitul Maqdis eti usiku mmoja alafu umerudi, utakwendaje? Unaona kwa jambo hili haliwezekani, kwa sababu wenyewe wanasema inna nadribu bi akbadi ibli shahran dhahaban wa shahran iyaba, sisi tunayapiga maini ya ngamia mwezi mmoja kwenda mwezi mmoja kurudi. Wewe tuambia umekwenda usiku huu umerudi, asubuhi uko wapi? Ili jambo haliwezekani. Wasaa rijalun ila Abi Bakr, na wakenda mbio watu kwa Abu Bakr, wengine wakatoka pale, mtundeni kwa Abu Bakr, huyu rafiki yake tumsikie atasemaje. Wasaa rijalun ila Abi Bakr, na wakenda haraka watu kwa Abu Bakr. Faqala, akasema Abu Bakr, in kana qala dhalika, akiwa amesema hayo, kama amesema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad sadaqa, wallahi amesema kweli. Akiwa amesema, amemwambia hivyo, laqad sadaqa, basi wallahi amesema kweli. Qalu atusaddiquhu ala dhalik, wakamwambia, wakamuuliza, unamsadikisha wewe juu ya jambo hilo? Qala inni la usaddiquhu ala ab'ada min dhalika, akasema mimi ninamsadikisha yeye juu ya habari ya mbali zaidi kuliko hapo. Angeniambia amekwenda mbali zaidi kuliko hapo, mimi pia ningemsadikisha nikamwamini. Qal inni la usaddiquhu, hakika mimi ninamsadikisha yeye ala ab'ada min dhalika, juu ya habari ya mbali zaidi kuliko hapo. Fasummiya min dhalika alyawm siddiqa, akaitwa kutokea siku hiyo Siddiq, ikawa ndio jina lake limemganda hilo, Abu Bakr ni Siddiq. Ikisema hivyo hakuna mwingine ila yeye, kwa sababu mwingi wa kusadikisha. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi wa huwa sadiqun fima jaa bihi musaddiqun lisidqi. Thumma qama alkuffar yamtahinuna rasul Allah sallallahu alaihi wasallam, kisha wakasimama makufar wanamjaribu mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kama umekwenda waanza kumuuliza maswali. Fasaluhu na'ta Baitul Maqdis, wakamuulizia wasifu wa Baitul Maqdis, hatuambie Baitul Maqdis ikoje. Wa fihim rijalun ra'awhu, na kuna katika hao wanaouliza watu ambao wameiona hiyo Baitul Maqdis. Amma Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falam yakun ra'ahu qabla dhalik, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ameiona Baitul Maqdis kabla ya hapo. Watu wote wa Maka wajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kusafiri kwenda Baitul Maqdis, hajawahi kusafiri kwenda Baitul Maqdis. Kwa hiyo watu wote wajua hivyo. Sasa hatuelezee ikoje Baitul Maqdis. Fajallahu Allahu lahu, akamdhihirishia yeye Allah. Inasemekana akaletewa msikiti mbele ya macho yake katika baadhi ya riwaya, akawa anauona. Fasara yasifuhu lahum, akawa anawaelezea wao baban baban, mlango baada ya mlango. Huku kuna milango mingapi? Mlango huku mkubwa umekaaje? Na huku upande wa mashariki kuna mlango gani? Na huku na kukoje? Akaelezea kila kitu. Wa mawdhi'an mawdhi'a, na mahali baada ya mahali, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Faqalu amma an-na'tu faqad asab, wakasema ama wasifu amepatia, kwa sifa tu ya kuelezea hivyo amepata. Fakhbirna an irina, basi tuelezee kuhusu msafara wetu. Kuna msafara wa Makka ulikwenda Sham, rihlat ash-shita'i was-sayf, Wa kanat lahum 'irun qadimatan min ash-Sham, na walikuwa wana wao msafara ni wenye kufika kutokea Sham. Fa akhbarahum bi'adadi jimaliha, akawaelezea wao idadi ya ngamia wake, wa ahwaliha, na hali zake. Sasa hili ni kubwa zaidi, maanake kama hata wewe ukiona msafara, labda msafara kuna ngamia 100 wangapi, sasa msafara tu wa watu wa Maka, sasa nimeuona, lakini yeye akajua mpaka idadi ya, akawatajia mpaka idadi wana ngamia wangapi, hali zao zikoje. Waqal, na akasema taqdumu yauma kadha, msafara huo utakuja, utafika siku kadhaa. Akawaambia kwamba msafara huu takdumu, utafika yauma kadha, katika siku kadhaa, ma'a tulu'i shamsi, pamoja na kuchomoza jua, wataingia asubuhi wakati wa kuchomoza jua. Yakdumuha jamalun awraq, anautangulia msafara huo ngamia wa kijivu. Kuna ngamia rangi ya kijivu yuko mbele, atangulia, atafika hapo. Al-awraq anakusudia laun sha'ruhu ashhab, nisbati ila alwariq wa huwa alfidda, kijivu aghbar. Fakharaju yashtadduna dhalika alyawm, wakatoka hali ya kuwa wanafanya kishindo katika siku hiyo. Fakharaju, wakatoka, yashtadduna dhalika alyawm, hali ya kuwa wanafanya kishindo katika siku hiyo, wametoka kwa vishindo vikubwa. Nahwa thaniya, kwenda upande wa lango lile. Lakini miji ya zamani ilikuwa inaitwa asuri na ukuta, alafu kuna lango la kuingilia, lango la kutokea, kuna kudha, kuna kadha na sehemu nyingine. Faqala qailun minhum, akasema msemaji mmoja miongoni mwao, hadhihi wallahi ash-shamsu qad ashraqat. Wakati wa asubuhi sasa, mmoja akasema jua imeshachomoza, kama vile tukasema yuko wapi ngamia, uko wapi msafara? Faqala akhar, wakati ule akionyesha jua limechomoza, mwingine akasema wa hadhihi wallahi al-iru qad aqbalat, na huu hapa msafara umekuja. Yaqdumuha jamalun awraq, anautangulia msafara huo ngamia wa kijivu, kama qala Muhammad, kama alivyosema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika baadhi ya visa anasema basi kuna ziada ya maneno kwamba wale kuna ngamia wao mmoja alivunjika mguu wakamfanyia dawa, kuna mmoja alikosa maji yake, aliweka maji yake kwenye chungu, kwenye kibuyu chake, amekuja pale hakuti maji. Sasa Mtume swalla salama akawaambia pale, mimi niliyakuta maji mahali nikayanywa. Yule bwana akasema ni kweli mimi maji yangu sikuyatumia wala sijayamwaga. Kwa ni habari zile. Haya, thumma lam yazidhum dhalika illa kibra wa inada, kisha halikuwazidishia wao hilo isipokuwa kibri na ukinzani, wakawa wanafanya upinzani tu. Hatta qalu hadha sihrun mubin, mpaka wakasema huu ni uchawi ulio wazi.
Wa fi sabihati lailati al-Isra, na katika asubuhi ya usiku wa kuamkia Isra, ile usiku ambao kuna Isra, asubuhi yake sasa, jaa Jibril alayhi salatu wassalam, akaja Jibril alayhi salatu wassalam, وعلم رسول الله صلى الله عليه وسلم كيفية الصلاة, na akamfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ya sala, wa awqataha, na akamfundisha nyakati zake. Sasa awqataha awqatiha, kaifiyata as-salati wa awqataha wa awqatiha. Kwa hiyo wa kaifiyata awqatiha, au sema kwa nini usema awqataha awqatiha, kwa nini jamu muannath salim? Eti jamani, waktu jamu yake ni awqat, jamu muannath salim au jamu taksir, jamu taksir wa jamu taksir kafardi yu'rabu sawa, awqataha ndio sawa. Fayusalli rak'atayn idha dhahara al-fajr, ataswali rakaa mbili itakapodhihiri alfajiri, wa arba rak'atin idha zalat ash-shamsu, na rakaa nne pindi litakapopondoka jua, jua likishapinduka ikaingia dhuhuri. Wa mithlaha, na ataswali rakaa nne mfano wake, idha dhu'ifa dhillu ash-shams, pindi litakapozidi, idha dhu'ifa dhillu ash-shams, pindi litakapozidi au litakapozidishwa kivuli cha jua, dhillu shay, kivuli cha kitu. Wa thalathan, na rakaa tatu, idha gharabat, pindi litakapozama jua au pindi litakapotua jua. Wa arba'an idha ghaba ash-shafaq al-ahmar, na rakaa nne pindi litakapokuwa umezama au umetoweka ule ukungu mwekundu, mawingu mekundu yale, salatu al-isha. Wa kana alayhi salatu wassalam, na alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam kabla mashru'iyyati as-sala, kabla ya kuwekwa swala hii, swala tano na kufundishwa nyakati zake, kabla ya jambo hili alikuwa yusalli rak'atayn sabaha, anasali rakaa mbili asubuhi, wa mithlahuma masaa, na mfano wake jioni, kama kana yafalu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kama alivyokuwa akifanya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. الصلاة أول ما فرضت ركعتين، فأقرت صلاة السفر وأتمت صلاة الحضر. والله تعالى أعلى وأعلم. Kwa hiyo tutaishia hapa leo. Darasa linalokuja al-ardhu ala al-qaba'il,